Ndugu wajumbe wa kamati, mnamo tarehe 26 mwezi wa Februari 2022, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa tahadhari juu ya mlipuko wa ugonjwa wa polio ambao ulianzia nchi ya jirani, nchi ya Malawi. Ikumbuke kuwa Tanzania ugonjwa wa polio ulitokea mwezi Julai 1996, kwenye muda kidogo, na nchi yetu kwa kujizatiti, chanjo zilitolewa, elimu ilitolewa na tuliendelea vizuri, lakini pia kwa sababu ya hili nchi itaendelea kuhamasisha wananchi kuchanja watoto wao ili kuepuka kupata ulemavu wa viungo wa maisha. Ili kukabiliana na mlipuko huu uliotokea nchini Malawi, serikali ilianza kutekeleza awamu ya kwanza ya kampeni ya uchanjaji chanjo ya polio kwa mikoa iliyokuwa jirani zaidi na nchi ya Malawi, yaani mikoa ya Songwe, Mbeya, Ruvuma na Njombe mnamo mwezi Machi 2022. Awamu ya pili ya kampeni ya uchanjaji chanjo ya polio itaanza tarehe 28 Aprili 2022 hadi tarehe 1 Mei 2022, na hii itahusisha mikoa mingine yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo mkoa wetu wa Iringa. Mkoa wetu wa Iringa tunategemea kuchanja watoto ambao wako chini ya miaka 5 wapatao 168,658. Kutakuwa na awamu ya tatu na ya nne ya uchanjaji wa chanjo ya polio, na yenyewe tutakwenda tunaelekezwa na serikali pamoja na wataalamu wetu. Lengo la awamu zote hizi ni kuimarisha kinga za watoto wetu juu ya kukabiliana na ugonjwa huu kwa kuwafikia watoto wote wenye sifa ya kupata chanjo ya polio. Ndugu wajumbe, uchanjaji wa polio utahusisha timu za wachanjaji ambazo zitakuwa zikipita nyumba moja mpaka nyumba mwingine. Kwa hiyo tunaomba wote kwa pamoja kama kamati, wadau na timu ambayo tuko humu ndani, twende tukahamasishe wazazi pamoja na walezi ili waweze kuwepo nyumbani pamoja na watoto na watoto waweze kupata chanjo katika tarehe ambazo zimepangwa kwenye kampeni.